Ebana, hii ni The History na top trending story. Ni reaction gani uliipata kwa mara ya kwanza kabisa ambapo uliweza kunyoa zile nywele ndefu ambazo ulikuwa hujategemea au halikuwa tarajio lako kuzinyoa hizo nywele? Ulipata reaction gani kwa mara ya kwanza kabisa unanyoa nywele zako ndefu kabisa? Anayepenyeza sauti masikioni mwako, sauti nyororo kabisa, ni Swax Biz, Swax Biz Rai Dala 6, mnyama mnyamwezini kabisa. Na nikukumbushe usiache kusubscribe, like, share na comment, na unipe opinion zako au maoni yako kulingana na kile ninachokizungumzia siku hii ya leo, ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Ukisubscribe, ukibonyeza kengele ya notification hapo, nikwambie tu msikilizaji, hautapitwa na stori zetu zozote zile ambazo zinakuwa zinapenya katika meza yetu ya The History. Hii ni The History Top Trending Story, ni mwendelezo wa Top Barbershop ambazo zinakuwa zinaendelea. Picha zinazopita mbele yako ni wanawake tofauti tofauti wenye nywele ndefu na hata mibaba yenye nywele ndefu ambao hawakutegemea kabisa au hazikuwa plani zao kunyoa hizo nywele zao ndefu, lakini kwa namna moja ama nyingine wameweza kuzinyoa hizo nywele, na reaction gani wameweza kuipata? Basi wewe msikilizaji unaweza ukaachia comment hapo chini kabisa ukaniambia kwamba ni reaction ipi ambayo uliweza kuipata ukiwa unazitoa hizo nywele ambazo haikuwa target yako kuzitoa kabisa. Kila weekend tunaposti mpira, tunaposti kabumbu, tunaonyesha mechi mbalimbali ambazo zinakuwa zina trendi huko duniani. Usiache kusubscribe msikilizaji, ili tuweze kwenda sambamba, na panapo majaliwa tutakuwa tuna posti video tofauti tofauti ambazo zinazungumzia masuala tofauti tofauti ambayo yanakuwa na trendi kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, Facebook, Twitter na huko TikTok. Picha zinazopita mbele zako ni wanawake wenye nywele ndefu na walioweza kunyoa, lakini hayakuwa matarajio yao kabisa kuzitoa hizo nywele. Naomba reaction yako, naomba maoni yako kupitia comment. Bwana we, ni reaction ipi au ulipata msisimko upi pale ulipokuwa unazitoa au ulipokuwa unazinyoa zile nywele ambazo haikuwa tarajio lako kabisa kuzitoa? Naitwa Swax Biz kwa mara nyingine tena, usiache kusubscribe, like, share na comment ili tuweze kwenda pamoja, tuweze kwenda sambamba katika episode zingine zote zinazofuata. Na unaweza ukatuma video yako ambayo uliweza kuirekodi ukiwa unanyolewa nywele ndefu, na mimi kwa namna moja ama pekee nitaweza kuiposti ikiwa tu utanipa authorization. Ukinipa kibali cha kuiposti, nitaweza kuiposti kushare na wana.